Hello wapendwa, natumaini hamjambo, nami si jambo, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uzima. Nikiwa mwingi wa fadhila, Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimetoka mji wa Nairobi jana na nimefika mji wa Mombasa nikiwa mzima wapendwa. Ninalo jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu na kusema ni asante Jehova. Wapendwa, kuna jambo ambalo nimediscover katika maisha haya tunayoishi, ile ambalo linatatiza sana. Kuna mahubiri ambayo niliyatizama ya pasta mmoja Mtanzania, na hayo mahubiri yamenitia moyo sana, na nikaona hilo jambo ni vema tuzungumze sote pamoja. Kuna neno linaloitwa kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima wapendwa, ni kiburi ambacho kinakuanga, yani unapata wewe unakuwa na fahari ya kufanya jambo mbaya kwa makusudi, unakuwa na fahari ya kufanyia wenzako mabaya makusudi, unakuwa na kusudi la kufanya mabaya kuona ili wenzako wasiendelee. Wapendwa, kiburi cha uzima ni kibaya wapendwa. Unapokuwa Mungu amekubariki, amekuinua, umefikia hatua ambayo unapenda wewe, wapende wenzako, wasaidie wenzako wanapokuwa na mashida. Tizama wapendwa, yani okolea wenzako, yani kuwa ishi vizuri na watu, kwa kuwa hakuna mtu anayejua leo ama kesho yake, ni Mungu tu anayejua. Wapendwa, mimi ninaomba tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, atuepushe na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima ni kibaya sana wapendwa. Najua niko kwenye foleni, nasongeza gari, alafu tunaendelea na mazungumzo yetu wapendwa. Wapendwa, mimi nimeona sana watu wengi wenye kutumia kiburi wakishindwa kufika mbali. Mimi naomba wapendwa na ndugu zangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Kiburi cha uzima ni kibaya sana. Usione fahari kufanyia wenzako mabaya ukiwa kwa sababu una nguvu. Hapana. Tumia hiyo nguvu uliyopewa na Mwenyezi Mungu tendea wenzako mema. Kuwa na fahari ya kutendea wenzako mema mpendwa. Jumamosi kama ya leo, siku kama ya leo ni siku ambayo inakuanga ya maharusi mengi. Kuna harusi za ndoa, kuna harusi za mazishi siku ya leo. Kwa hivyo wapendwa, kumbuka kana kwamba neno kiburi cha uzima limetokana na nini? Yaani namaanisha kuna uelewevu nataka watu tuelewe wapendwa. Unapokuwa mzima na Mungu amekubariki, una pesa, una kila kitu, usipande kiburi, usipande kiburi. No, usipande kiburi. Ukipanda kiburi, mwanangu, ndugu yangu, utapitia magumu sana. Na kiburi cha uzima huwa kinaisha wakati mtu amefariki. Mpendwa, unapokufa kiburi chako cha uzima kimeisha. Hakuna siku utakuwa wewe ni mwenye, ulikuwa unasema wewe ni mwenye gari kubwa, wewe ni mwenye pesa, wewe ndio mwenye sijui nini, wewe ndio mwenye unafanyanga nini ama nini. Utakapokuwa umekufa, kiburi chako kimeenda na wewe. Kusema la kweli, nimeona watu wengi sana wameangamia, wamepitia magumu kutokana na kwamba hawajui wanachokifanya na hawaelewi wanayofanya wapendwa. Unapata mtu amepata pesa, amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini pesa zake anatumia kutesa wenzake, kufanyia wenzake madharau, kufanyia watu madharau, na ni makosa sana wapendwa. Mimi nimeona leo tuzungumzie kuhusu hili neno la kiburi cha uzima. Eti kwa sababu naendesha hii gari, nafanya kazi, naona wenyewe hawana kazi na watesa. Ni makosa sana. Kiburi cha uzima ni kibaya sana wapendwa. Wewe mwanamke unaona kana kwamba kwa sababu wewe ni mzuri, sijui una pesa zako nyingi, unakitaka mwanaume huyu unaweza tembea na yeye, ukitaka hiki unaweza kufanya kwa sababu unazo pesa. Unataka kutumia pesa zako ili kudhulumu wenzako ama kufanyia wenzako mabaya, ushindwe. Ni makosa sana wapendwa. Kiburi cha uzima ni kibaya na kiburi cha uzima huisha. Kiburi cha uzima huisha. Na kinaisha wakati wewe uko pale. Unaona mfano ikiwa ushawahi tembea ukaenda kwenye matanga yoyote. Unapokuwa pale kwenye matanga, unaona yani kana kwamba kila mtu hana raha kwa sababu kuna mtu amefariki, labda alikuwa hata kwa mfano, ni wangapi mliangalia mazishi ya Mheshimiwa Magufuli, John Joseph Pombe Magufuli alipokufa? Ukimtazama pale kwenye jeneza unaona ni yeye kweli amelazwa. Lakini pale ni kama gogo tu. Yaani alikuwa amekufa, hawezi fanya chochote. Magufuli na alivyokuwa mkali, lakini ukali wake wote pale kwenye jeneza ulikuwa ndio mwisho. Mpendo, unapokuwa na kiburi, jiulize, je, ukifa leo itakuwaje pale baadaye? Je, Utaweza kufikia malengo na yaani utafikia kuona uzima wa milele ama utafika? Ni jukumu lako na langu. Naomba wapendwa, tuzingatie hili. KIBURI cha uzima ni kibaya sana. Yaani wewe kwa sababu uko na Prado, unaona mimi natembea na mguu, unaona mimi ni maskini, unaninyanyasa. No. Ama wewe unaona wewe ndio umefika. Yaani unapokuwa unafanyia wenzako mabaya, unaona wewe ndio umeshinda. Ni makosa wapendwa. Tuache kitu kinaitwa KIBURI cha uzima wapendwa. Ni kibaya. Usinyanyase mwenzako kwa sababu una pesa. Usitukane wenzako kwa sababu kuna pesa. Siku moja utakufa na KIBURI chako kitaisha. Mfano mzuri ni wakati mtu anapokufa mpendwa, ukimwangalia pale kwenye jeneza, unaweza fikiri ataamka, lakini yeye ni picha tu yuko pale ndani, yani kama gogo tu limelazwa pale ndani ya jeneza. Kwenye jeneza hautajinyoosha mikono, hautaweza. Kwenye jeneza hutanyoosha mwili, utakuwa umedungwa dawa za kulala ulale. Yaani dawa za kufanya mwili wako usije ukaoza ndio utakuwa umefanywa pale kwenye jeneza. Na wakati ulikuwa mzima ulikuwa na mara marashi haya, marashi ya Pemba, sijui marashi ya wapi. Yaani wewe unajifurisha, una kiburi. Tujiepushe na kiburi wapendwa. KIBURI kitatupeleka mabaya, KIBURI kitatupeleka mahali pabaya sana. KIBURI cha uzima ni kibaya wapendwa. Naomba tuzingatie hili wapendwa. Tusiwe na kiburi cha kufanyia wenzetu madharau. Ukiona mwenzako kwenye shida, msaidie, mshike mkono. You never know tomorrow. Unapata mtu amehangaika, amefanya mambo yake, mtu anafanya kazi zake, alafu wataka muibie. Yaani mtu ameng'ang'ana, ametoka jasho kama vile mimi natoka hapa na kupeleka gari, alafu wataka umdhulumu. Ni makosa wapendwa. KIBURI cha uzima ni kibaya, lakini KIBURI cha uzima mwisho wake huwa ni kifo tu. Hakuna mtu ambaye ataishi milele, hamna. Lakini tunafaa tupendane, tusaidiane wapendwa. Mimi lengo langu na madhumuni ya siku ya leo ni kuambia kana kwamba tusiwe na KIBURI cha uzima, ni kibaya. Endapo unaanza kunielewa na kunisikiza mpendwa, elewa hili. Usikubali kitu kinaitwa KIBURI cha uzima kikutawale, kudhulumu wenzako, kufanyia wenzako mabaya, never ever. Kwa sababu ipo siku utalipia kwa mabaya uliyoyatenda. Na kiburi siku zote huishia pale kwenye jeneza. Unapokufa hauwezi jinyosha ndani ya jeneza, hauwezi fanya lolote ndani ya jeneza. Ukinapozikwa basi ndio hivyo, story yako inakuwa imeenda hivyo, na KIBURI chako cha uzima kimeendea pale. Kwa hivyo wapendwa, naomba tupendane, tusaidiane, tushikamanane. Wakati unaona mwenzako kwa shida, msaidie, mshike mkono mpendwa. Kama sasa ninavyozungumza hapa, umeona kuna jambo ambalo limekusaidia, comment, andika haya. Je, then comment anything. Watu ni kusaidiana kimawazo. Watu ni kuoneana huruma na kushikamana, kusaidiana katika kila hali. Hakuna mtu anayejiweza, na kidole kimoja hakivunji chawa. Wapendwa, naomba niwaambie na niwahimize, tuepuke hili neno linaitwa KIBURI cha uzima. Ni kibaya, mwisho wake si kizuri na mwisho wake si pazuri. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie na tulinde katika kila jambo, atuonekanie na maisha yetu yawe mazuri. Naomba niwaambie kana kwamba nawapenda na Mwenyezi Mungu awabariki. Siku njema. Amen. Good day.